Kupanda na kushuka kwa Defao mpaka kifo. Mwanamuziki mahiri na mkongwe wa rumba kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, General Defao amefariki dunia Disemba 27, 2021 akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Laquintinie huko Douala, Cameroon, ambako alikuwa amelazwa. Defao ambaye jina lake halisi ni Lulendo Matumona amefariki dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi akiwa na umri wa miaka 62, huku ugonjwa wa kisukari ukitajwa kuwa ndio sababu kuu ya kifo chake. Ifuatayo ni historia fupi ya Defao, kuanzia kuzaliwa, jinsi alivyoingia kwenye muziki na kupata umaarufu mkubwa, na baadaye kushuka mpaka alivyofikwa na mauti. Defao alizaliwa Desemba 3, 1958 katika jiji la Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alianza safari yake ya kimuziki mwaka 1976 baada ya kujiunga na bendi ya mtaani kwao katika mitaa ya jiji la Kinshasa, ambapo alianza kuimba huku akivutiwa zaidi na wasanii Papa Wemba, Nyoka Longo, Jina Efonge na Evoloko, ambao kwa wakati huo alikuwa akiunda kundi la Zaiko pamoja na mkongwe Tabu Ley Rochereau. Mwaka 1978 alijiunga na bendi ya Orchestra Suka Movema, baadaye akahamia Fogo Stars na Somo West ambako hakudumu sana. Ndoto zake zilianza kutimia mwaka 1981 ambapo kipaji chake kilionwa na mpigaji gitaa wa kundi la Le Grand Zaiko Wawa, Felix Manuaku, ambaye aliwashawishi wenzake wamchukue kwenye bendi yao. Akiwa ndani ya bendi ya Le Grand Zaiko Wawa ndipo nyota yake ilipoanza kung'ara zaidi, ambapo sauti yake nzuri pamoja na namna alivyokuwa akicheza vilimpaisha na kumfanya aanze kuwa gumzo. Baada ya kupata mafanikio makubwa akiwa katika kundi hilo mwaka 1983, alijitoa kwenye kundi hilo na kwa kushirikiana na mwanamuziki mwenzake wa rumba Bozi Boziana walianzisha kundi jipya la Choc Stars. Aliendelea kufanya vyema na kundi la Choc Stars ambapo mwaka 1991 aliamua kuachana na kundi hilo na kuanzisha kundi lake la The Big Stars akiwa na Joe Poster. Nyota yake iliendelea kung'ara zaidi akiwa na kundi lake la Big Stars, ambapo katika kipindi cha miaka mitano tu alitoa albamu takriban 17 na 6 kati yao zilifanikiwa kupenya hadi katika soko la muziki barani Ulaya. Ni katika kipindi hicho ndipo Defao alipoanza kupambanishwa na magwiji wengine katika muziki wa rumba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiwemo Papa Wemba, Koffi Olomide na wengine wengi. Jina lake likazidi kuwa kubwa duniani kote. Kama ilivyoelezwa, kingine kilichomfanya azidi kuwa kivutio cha wengi ni jinsi alivyokuwa akilisakata rumba na sebene kwenye video za nyimbo zake kwa wepesi zaidi. Licha ya kuwa na umbo kubwa, akazidi kupendwa. Katikati ya miaka 1990, Defao alikuwa tayari akitishia kufuta majina maarufu katika muziki wa dansi wa DR Congo kama Koffi Olomide na Bozi Boziana kutoka ulingo wa muziki, lakini hakufaulu kupata umaarufu nje ya nchi. General Defao ni mwanamuziki aliyekuwa na kipaji cha kutunga na kuimba nyimbo kwa sauti nyororo na ya kuvutia kwa wapenzi wa rumba. Alijizolea umaarufu mkubwa kwa miondoko yake ya ndombolo na kibinda nkoi aliyoimba. Aliweza kutambulika rasmi kwenye tasnia ya muziki wa rumba mnamo mwaka 1976 wakati alipotoa nyimbo kubwa kama School of Love, Kikuta Family, Nadine, Bolingo na Sadwak. Watanzania wanamkumbuka Defao alipotembelea na kufanya show nchini, ambapo alikuwa akitumbuiza kwenye ukumbi wa Moscow Center ulio karibu na uwanja wa Uhuru, na DJ wa ukumbi huo enzi hizo DJ Makai na mkongwe DJ Jerry Koto akawa anaendeleza ngoma zake kila wiki ukumbini humo baada ya Defao kuondoka nchini. Hata hivyo, kukosekana kwa management imara ya kusimamia muziki wake kunatajwa kuwa sababu kubwa iliyofanya umaarufu wake kuanza kupungua kwa kasi kubwa mwishoni mwa miaka 1990. Matatizo mbalimbali yalianza kujidhihirisha kwenye kazi zake kama maandalizi hafifu ambayo yalisababisha wanabadilisha maproducer wa nyimbo zake mara kwa mara, wakati mwingine akiachia nyimbo ambazo hazikuwa na usikivu mzuri.
au kuachia wimbo mmoja kutoka lebo mbili tofauti za muziki. Ilipofika mwaka 2000 tayari giza lilishatanda kwenye career yake ya muziki. Nyimbo zake mpya zikawa hazipati umaarufu kama ilivyokuwa mwanzo, na hatimaye aliamua kulivunja kundi lake la Big Stars na kuhamishia makazi yake jijini Paris, Ufaransa. Akiwa jijini Paris aliandaa albamu nyingine ya Messi de London, na kwa msaada mkubwa wa wasanii wenzake wa rumba kama Nyboma Mwanadido, Luciana Demigongo, Wuta Mai, Bolukanta na Dez Mukangi aliyowashirikisha kwenye albamu hiyo, nyota yake iling'ara upya na kuifanya albamu hiyo kupendwa na wengi. Hata hivyo, Waswahili wanasema la kuvunda halina ubani. Licha ya albamu hiyo kufanya vyema, Defao alijikuta akiingia matatizoni na serikali ya DRC ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa ikiongozwa na Rais Joseph Kabila. Haifahamiki ni nini hasa kilichokuwa chanzo cha kuingia matatizoni na serikali, lakini baadaye alizuiliwa kurudi nchini humo na nyimbo zake zikawa hazipigwi tena ndani ya mipaka ya DRC. Akahamishia makazi yake jijini Nairobi, Kenya. Na huo ukawa mwanzo wa safari nyingine ya kuporomoka kimuziki, ambapo aliishi maisha ya kutangatanga uhamishoni kwa muda mrefu na mwisho akafilisika kiasi cha mara kadhaa kujikuta akikamatwa na polisi kwa madeni ya hoteli alizokuwa akiishi akiwa uhamishoni nchini Kenya. Nchini Kenya aliwahi kufungwa miezi 6 kutokana na madeni ya hoteli aliyokuwa akikaa bila kulipa kwa ukosefu wa fedha. Alitokea msamaria mmoja akamlipia deni hilo na Defao akawa huru. Baada ya takriban miaka 6, mwaka 2006 Defao alijitutumua na kutoa albamu nyingine aliyoipa jina la Nzongo, ambayo nayo haikufanya vizuri. Mwaka 2010 akatoa nyingine ya Paa, ambayo ilikuwa ni kama msumari wa mwisho kwenye jeneza lake. Wachambuzi wa masuala ya muziki wanaeleza kwamba albamu hiyo ilishindwa kurekodiwa kwenye CD na kubakia mitandaoni tu kutokana na ubora wake hafifu. Mwaka 2012 alirudi tena na albamu nyingine ya Undertaker ambayo nayo ilibuma, na mwaka 2016 akatoa nyingine ya Anytime, nayo ikaangukia pua. Mwaka 2019 Defao aliamua kurejea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuishi kwa takriban miaka 21 uhamishoni, na akaanza upya kujitafuta kimuziki. Safari hii akiwa chini ya mwalimu wake wa tangu ujanani Montana Kamenga. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, janga la korona liliikumba dunia na kufanya shughuli zote za kimuziki kusitishwa nchini humo na sehemu nyingine nyingi duniani kote. Mpaka anafikwa na mauti, Defao alikuwa ameshindwa kabisa kurejea kwenye ubora wake. Taarifa za kifo chake zimepokelewa kwa hisia tofauti, ambapo wasanii wakubwa nchini humo kama Ferre Gola na Fally Ipupa ni miongoni mwa waliotoa salamu za rambirambi na kusikitishwa na jinsi kipaji kikubwa alichokuwa nacho Defao kilivyopotea. Makala haya yameandaliwa na Aziz Hashim kwa msaada wa mitandao na kusoma kwako na mimi ni Zia Morris, na hii ni Global TV Online.